Kila ukionacho kinakubabaisha. Wakati mwingine umeona vitu upo nje ya msikiti, unafunga swala, kwenye swala unaanza kuona ama yule hatari, na huku unaswali unababaika. Manake sasa ama leo.
ونؤمن به ونتوكل عليه ونتوب إليه، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا محمد رسول الله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وصلوات الله وسلامه عليه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا إخوة المؤمنون، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله. Ndugu zangu waumini, napenda kuwahusia jambo la kumwogopa Allahu tabaraka wa taala, kama vile ambavyo nastahiki mwanzo kabisa kuihusia nafsi yangu katika jambo hilo. Yaqulu tabaraka wa taala fi muhkami kitabihi tanzil, wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila. Hadhihi alaya maarufa, aya hii ni aya ambayo inatambulika na kujulikana na wengi wetu na kusomwa mara kwa mara. Licha ya kujulikana kwake na kusikilikana kwake, basi kwa hakika imekuwa haina athar juu yetu mpaka vile vile kwa wale ambao waisikiayo. Wala taqrabu zina, Allah anaposema wala msikurubie zinaa, kuikurubia zinaa maana yake ni kutafuta njia mbalimbali, ikiwa visababu au wito mbalimbali watu wanaotumia wito hizo, ikiwa mitaani, ikiwa maofisini, ikiwa mtu katika biashara yake, na wengine mpaka majumbani pia. Basi visababu na wito vinakuwa kila mmoja na sababu zake za kukurubia zinaa na wito wa aina mbalimbali. Kama kazini, mtu fulani anaweza akawa na cheo fulani, akajua fulani anahitaji kazi, akamwambia hebu kesho tuonane mathalan.
Nifuate kesho baada ya muda wa kazi pahala fulani, hata kama ofisini pia. Majumbani vile vile watu huitana na kutafuta sababu mbalimbali. Almuhimu mtu anatafuta vile visababu, wala taqrabu zina. Hivyo visababu hivyo ndivyo ambavyo tulivyotahadharishwa, visababu na wito mbalimbali. Na hivyo ndio vitu ambavyo vya kuikurubia zinaa. Ukishaanza kutengeneza visababu na wito wa aina ambayo wewe mwenyewe au mtu mwenyewe anajua mtu huyu amuite kwa staili gani, kutokana na hali yake anahitaji kitu gani, anajua atakapomwita tu basi naam, ataitika, si ana shida. Allah anatuambia wala taqrabu zina, kabisa tusikurubie zina kwa njia yeyote ile uijuayo na usiyoijua. Almuhimu, njia hiyo itapelekea wewe au mwengine kuingia katika zinaa. Innahu, eleweni ndugu zangu waumini, hakika ya zinaa kana fahishatan, kwa hakika zinaa ni uchafu, jambo la kuikurubia zinaa. Elewa ya kwamba unakwenda katika jambo la uchafu wa hali ya juu. Wasaa sabila, kisha vile vile na njia au muelekeo uliokuwa mbaya kabisa unakoelekea huko. Kwa nini Allahu tabaraka wa taala anatuambia tusikurubie zinaa? Kuikurubia kwake hatma yake kutatupelekea katika suala la kuelekea katika njia iliyokuwa si njema, njia chafu. Haya, watu wajiulize sasa, na huenda baadhi yetu tukajiona hakuna njia ambayo tunayoiona yeye mzinifu au yeyote yule anayetafuta njia ya kuikurubia zinaa, basi siku zote yeye mwenyewe anajiona ndio kwanza ananawiri, kumbe hajijui. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia, na hii ndiyo athar mbaya ya mtu kuikaribia zinaa. Ukiikurubia zinaa huna salama bwana, utazini. Ndio maana Allahu tabaraka wa taala akatutahadharisha. Mtume sallallahu alaihi wasallam kuonesha jambo la kuikurubia zinaa ni jambo baya na linampelekea mtu katika njia mbaya. Akasema azina yurithu lfaqra. Hii ni athari mojawapo, athari mbaya kabisa. Watu waelewe ya kwamba zinaa, jamani, zinaa inarithisha ufakiri. Ukitaka uharibikiwe, ukitaka upotelewe na mali zako, ukitaka uishiwe na mali zako, ukitaka uharibikiwe na mali zako, basi kwa hakika ingia katika dimbwi la zinaa.
Akasema tena Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama yule ambaye anayejiona ana mali na ana lolote lile kutokana na uwezo wake au cheo chake, akalifanya hilo jambo la kulikurubia zinaa, basi akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, bashiri zani, mpeni bishara mzinifu, mpeni habari mzinifu, bilfaqri, ipo siku atapata ufakiri, walau baada hinin, na hata kama kwa muda wa baadaye, lakini ufakiri ataupata. Kama yeyote anajiona ya kwamba ana mali na anatumia mali yake vibaya kwa ajili ya uzinifu, na yeye anatenda na kujigamba ya kwamba bwana we, mimi unavyoniona, basi kwa hakika yeyote nitakayemtaka basi naam nitampata. Na hata mwingine atakwambia bwana, hata kama unanikaidi basi hata mkeo mimi naweza nikamchukua. Hali hiyo yote inampelekea kibri cha mali aliyonayo. Si huyo mwenye mali, hata vile vile wenye vyeo, baadhi yao nao hao wana tabia hizo. Anatumia cheo chake vibaya. Yeye kapewa mamlaka pahala fulani, anayatumia mamlaka yale vibaya, cheo chake anakitumia vibaya. Bashiri zani bilfaqri walau ba'da hinin, ajue tu, mpeni bishara mzinifu yeyote yule na popote alipo, sawa ana mali yake, sawa ana cheo chake, basi tumieni mali zenu na vyeo vyenu ipasavyo. Mtume sallallahu alayhi wasallam, basi kama sasa hivi yeyote yule anajiona mali yake haiwezi kumalizika, haiwezi kwisha kwa ajili ya mambo ya zinaa, basi kwa hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema mpeni habari huyo, hata kama si sasa, basi kwa baadaye atapata ufakiri, na kama cheo chake vile vile ndicho anacholigia, basi kwa hakika cheo chake vile vile kitaondoka. Wangapi wangapi walikuwa na mali zao na viburi viliwajaa, kina Karuni hao wako wapi leo hii? Kina Firauni walikuwa na vyeo, wako wapi leo hii? Mpaka wakafika na kusema ana rabbukumul a'la, mimi ndiyo Mola wenu aliye juu. Ma lakum min ilahin ghairi. Akasema tena Firauni, wallahi ninaona mimi hakuna duniani Mungu mwengine mtakayemuabudu nyinyi au wa kuabudiwa isipokuwa ni mimi. Hiyo ni cheo ambacho kilichokuwa kinampa kibri. Yuko wapi leo hii? Hatima yake ilikuwaje? Bashiri zani bilfaqri, mpeni bishara mzinifu kuwa ipo siku ataadhirika, ipo siku atakuwa fakiri, mali yake kama anaringia itaondoka. Ipo siku cheo chake anachoringia atanyang'anywa au atastaafu, atarudi katika hali ambayo ya udhalili. Wala taqrabu zina, Allah anatuambia tusikaribie zinaa.
Innahu kana fahishatan wa saa sabila. Sasa hebu tutazame kwanza jamii leo ikoje na suala zima la zinaa. Yaani ni kitu ambacho cha kusikitisha, japokuwa ni jambo ambalo linachukuliwa ni la kawaida na ni jambo ambalo linachukuliwa ni la kisasa na ni jambo ambalo linachukuliwa ni la uhodari. Ikiwa kama mtu hajawa hivyo, basi huyo anaonekana ya kwamba si wa sasa wala hajitambui. Ni mtihani mkubwa, si majumbani, si maofisini, si katika mabiashara, si katika baadhi pia za nyumba za ibada, pia hayo yanapatikana na tunaona katika vyombo vya habari vile vile. Inatoka utasikia shekhe fulani au ustazi fulani kafanya jambo fulani, madhali yuko pale na yeye kapewa jukumu lile, ataitwa shekhe hata kama hana ushekhe, madhali kapewa ataitwa hivyo, na ndivyo alivyo kwa pahala husika. Kama ustadhi ndio ustadhi. Utasikia pia sehemu ngapi za ibada za dini nyinginezo unasikia fulani amebaka. Vyombo vya habari, taarifa zipo mbali mbali. Lam tadhhar alfahishatu. Mtume sallallahu alayhi wasallam, sikilizeni kwa makini, anatwambia hautadhihiri uchafu wa zinaa, haitokuwa zinaa kuwa ni jambo la kawaida. Zinaa ni jambo la waziwazi katika mji, hata yu'linu biha, ikafikia zinaa hiyo sasa tena inatangaziwa. Matangazo yako aina mbalimbali. Kuna kutangaziwa kwenye vyombo vya habari, kuna kutangaziwa mimi na wewe tunapokaa maofisini au sehemu zetu za biashara au mitaani, tukaanza bwana we, kuna mtoto fulani we umemuona hayo ni matangazo. Hata kama yule ambaye unayemueleza pengine huyo mtoto alikuwa hamjui, wewe ndio unamhabarisha pale, unamueleza kama kuna binti fulani yuko kadha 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 kadha. E bwana we, sheitani afanye nini tena? Lam tadhharu alfahishatu, hautadhihiri uchafu wa zinaa katika mji mpaka ukafikia hali ya kutangaziwa, hali ya kuzungumzwa na huyu na yule na kutambulika na wengine. Mtume anasema illa fasha fihimul aujaa. Wallahi, itakapofikia hivyo hakuna litakalojichomoza isipokuwa litakalotokea baada ya hayo ni njaa. Haya maneno ninayazungumza kisha ninawaleta katika uhalisia.
Zinaa kwa hakika ndani ya kisiwa chetu sasa hivi imekuwa ni jambo la kawaida. Kipindi cha nyuma tulikuwa tunasema ni ndugu zetu, jirani zetu kutoka bara, lakini sio kweli, si kweli, kwa sababu, na ninazungumza hili ni kwa ushahidi na utafiti, asilimia kubwa yetu sisi Wazanzibari, basi wallahi alazim, yeyote yule mwenye asili ya Mzanzibari, basi asilimia kubwa mkabidhi mali, mali hiyo itatunzwa na itafika salama iendako. Narejea tena, kisha kila mmoja ataliingiza hilo na hadithi nilizozizungumza na uhalisia ninaoutupa mbele yenu, kisha kila mmoja atajipa jibu mwenyewe. Asilimia kubwa yetu Wazanzibari tukabidhi mali ya kiwango chochote kile ukijuacho wewe, wallahi alazim, mali hiyo itatunzwa. Mali hiyo kwa muda wowote ule utakapoitaka, utakayemkabidhi Mzanzibari, basi naam, itatunzwa na itahifadhiwa vizuri. Lakini mtihani tulionao wengi wetu, usijaribu kumpa mkeo, mwanao, binti yako, kisha mwambie naomba nipelekee nyumbani. Sio katembee naye, nipelekee nyumbani. Ile siku ya mwanzo anaweza akafika salama bila ya tendo. Nikishasema hivyo nishafahamika. Lakini ni lazima maneno yataanza kuzungumzwa na kushawishiwa na vile vile na kudakiwa contact pia. Mawasiliano yataanza kutengenezwa pale. Huu ni udhaifu ambao tulionao Wazanzibari, na huo ndio uhalisia, si kwa kijana wala si kwa mtu mzima. Yapo hayo. Wenzetu wa bara tuko kinyume nao, wengi wao bwana, usiwaamini kwa mali. Ama mali usimuamini, Lakini kwa mwanamke tu, kama mkeo au binti yako, atafika pahala salama. Ila mali wengi wao usiamini, na ataweza kukutoa roho pia. Wengi wao wako hivyo. Sasa kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema hautadhihiri zinaa katika mchi au mji, mpaka ikafika katika hali ya kutangazwa, kila mmoja akaijua, basi ikifikia hivyo hakuna kitakachojichomoza ila ni njaa. Leo hii tutazame kila mmoja anachonung'unika ndani ya kisiwa hiki. Tutakosaje kuwa na njaa? Tamsikia mtu sijui maisha yamepanda. Hakuna hata siku moja mimi niliyopata akili yangu, basi muda mwingi utasikia kila mmoja maisha magumu, maisha magumu, maisha magumu. Kwa nini? Azina yurithu lfaqra, ud'u llaha wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillahi wa kafa wa salamun ala ibadihi alladhina istafa. Amma ba'du, ikhwani fillah, wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila. Jamani, tuchukue tahadhar, tusikaribie zinaa. Zinaa kwa hakika ni uchafu ambayo unatupeleka katika njia mbaya, njia chafu, jambo zima la kuikurubia zinaa. Tahadhari hizi zimekuja kwa sababu athari zake ni kubwa. Moja likiwemo suala zima la njaa katika mji. Tusikae tukapiga kelele njaa, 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 maisha magumu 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 magumu. Wewe hicho unachokipata, wallahi alazim, na majority basi mtu hicho kidogo anachokipata, lakini anadiriki kwenda kuzinia, kudiriki kuweka mikakati au njia za kuikurubia zinaa. Hatoi mtu msaada wa kheri. Kisha nini tunatarajia ndugu zangu waumini juu ya hili? Bado inabidi ya kwamba tubadilike. Zinaa au kuikurubia zinaa kwa hakika si jambo jema, na athari zake ndiyo hizo. Watu watake wasitake, wasimtafute mchawi wa maisha katika dunia hii. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم أصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارزقنا قبل الموت توبة وعند الموت شهادة وبعد الموت جنة ونعيما.
Amin, amin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. اذكروا الله الكريم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.